Tasha, unajua ni mwanamke mzuri sana, na ukiangalia vizuri kwa maisha yako inafaa upate mwanaume angalau mwenye anajiweza kifedha, mwanaume anaweza kushughulikia, anaweza kupeleka saluni, mwanaume anaweza kununulia hata nguo. Unajua saizi miaka yako si ile ya kutegemea wazazi hivi, na ukiangalia vizuri huyu kakangu mimi ndio namlipia karo, yeye mahitaji yote, kila kitu, nguo ni mimi nasimamia. Yaani hapa hakuna kitu yeye anagharamikia. Sasa nilikuwa nashangaa sana kama ingekuwa mko kwa mahusiano na yeye, ningeshindwa kama angekushughulikiaje, sababu hiyo pesa kidogo yenye mimi nampea agawanyisha akupe tena, inakuwa gharama ya juu. Na kwa kweli ni mwanamke mzuri sana, na mi tayari nishajiendeleza kimaisha kama venye alikuambia, mi nimetoka Marekani na sijajishughulisha sana na mambo ya mahusiano. Nilikuwa nimefocus na maisha angalau nijiendeleze, nitafute pesa, nikuwe stable. Na tanzia venye mmeingia tu na kakangu, moyo wangu ukahisi kama umechanganyikiwa, nikahisi kama hisia mzito imetoka ndani, nikahisi kama nimezama kwenye penzi zito na wewe, na nimeshindwa kukuambia. Ndio maana nilimuita nikamtuma kwako, na singependa kupoteza muda mwingi, sababu nafasi kama hii kuipata kwenye maisha si rahisi. Ndio maana nimetangulia nikwambie tu mapema, natamani uwe mpenzi wangu, na mimi nitakushughulikia chochote ya maisha yako. Nitakufanyia kila kitu ambacho mwanamke anastahili kufanyiwa. Nitakuonyesha mapenzi. Kama ni pesa unahitaji nitakupea recover. So mi nilikuwa naomba tu kama naweza pata namba yako ya simu, ndio baadaye tutaongea mengi zaidi. I think unaweza nipea tu namba yako ya simu. Sawa. Kwa hivyo ndio namba yako ya simu.
Yes.
Hii ndio ina deal na M-Pesa, sababu najua wakati mwingine ni rahisi naweza kutumia pesa za matumizi hivi. So sijui kakangu ameenda wapi.
Alafu naona muda unasonga, kuna mahali nilikuwa nataka niwahi.
Sasa sijui tungengoja kakangu akuje alafu ndio muone.